China yasitisha uhusiano wa mambo ya mazingira na kijeshi na Marekani kufuatia ziara ya Pelosi kisiwani Taiwan. Marais wa Urusi na Uturuki wafanya mkutano unaolenga kugubikwa na suala la Ukraine na Syria. Na Israeli yaanzisha wimbi la mashambulizi ya angani katika ukanda wa Gaza. Habari kamili. Beijing. China imesema leo kuwa inafuta au kusitisha majadiliano na Marekani kuhusu masuala kadhaa kuanzia mabadiliko ya tabia nchi na juhudi za kupambana na madawa ya kulevya kufuatia ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi huko Taiwan. Hatua hizo zinazojiri wakati uhusiano kati ya Washington na Beijing unazidi kuzorota ndiyo za karibuni zaidi katika mkururo wa hatua ilizoahidi China kuiadhibu Marekani kwa kuruhusu ziara ya Pelosi kwenye kisiwa inachodai kuwa ni himaya yake. China ilianzisha luteka kubwa za kijeshi siku ya Alhamis katika maeneo 6 nje kidogo ya pwani ya Taiwan ambazo imesema zitaendelea hadi Jumapili. Maafisa wamesema makombora yamerushwa juu ya anga la Taiwan, huku China ikisema zaidi ya ndege 100 za kivita na meli 10 za kivita zimeshiriki katika mazoezi hayo ya mashambulizi halisi karibu na Taiwan. Marekani imelaani luteka hizo na imemuita balozi wa China nchini humo kupinga hatua hiyo, huku China nayo ikiwaita mabalozi wa mataifa ya kundi la G7 kupinga matamshi ya viongozi wa mataifa kuhusu mzozo wa Taiwan. Moscow. Rais Vladimir Putin amemwambia mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan leo kuwa anatumai kusaini makubaliano ya kuimarisha uhusiano wa kibiashara na kiuchumi. Hayo ni wakati Urusi inaendelea kutengwa kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Vita vya Moscow nchini Ukraine na uwezekano wa kuanzisha operesheni mpya nchini Syria vinatarajiwa kutawala mazungumzo hayo katika eneo la kitalii la Sochi katika Bahari Nyeusi. Putin pia alimshukuru Erdogan kwa kusaidia kusimamia makubaliano kati ya Urusi na Ukraine ya kuanza kusafirishwa tena shehena za nafaka kutoka bandari za Ukraine.
Очень многих стран, особенно для развивающихся стран,
Dünyaya açılmış olduğu
Suala hili ni zito sana kwa nchi nyingi, hasa kwa nchi zinazoendelea ambazo zipo ukingoni mwa matatizo makubwa ya upatikanaji wa chakula na mbolea.
которые стоят на пороге больших проблем с распространением продовольствием и удобрениями.
Kwa nchi hizi zote, bila shaka maamuzi ambayo yalifanywa moja kwa moja na ushiriki wako ni muhimu.
Для всех этих стран, конечно, очень важно, какие решения повторялись непосредственно при вашем прямом участии. Хочу вас за это поблагодарить.
Önemsiyorlar. Yani.
Aidha, Putin aliusifu mradi wa bomba la gesi asilia wa Turk Stream akisema Ulaya inapaswa kuishukuru Uturuki kwa kusambaziwa gesi ya Urusi bila kukatizwa. Erdogan kwa upande wake amemwambia Putin kuwa anatumai kufungua ukurasa tofauti katika mahusiano kati ya Ankara na Moscow. Istanbul na Kiev. Meli tatu zilizobeba nafaka zimeondoka kwenye bandari za Ukraine leo Ijumaa, na meli ya kwanza ya mizigo kwenda huko tangu uvamizi wa Urusi inasubiri kupakia. Ukraine inataka makubaliano yaliyofikiwa ya kusafirisha nafaka yapanuliwe kujumlisha mizigo mingine kama vile chuma. Makubaliano ya Julai 22 yalipiga hatua ya nadra ya kidiplomasia wakati ambapo vita vikiendelea kurindima nchini Ukraine, huku Kiev ikijaribu kujenga upya uchumi wake uliosambaratishwa baada ya mzozo wa zaidi ya miezi mitano. Naibu waziri wa uchumi wa Ukraine Taras Kachka ameliambia gazeti la Financial Times kwamba kwa kuwa makubaliano hayo yanahusu usafirishaji na usafiri wa meli kupitia Bahari Nyeusi, yanapaswa kujumlisha bidhaa zote zinazosafirishwa, huku akihoji tofauti iliyopo kati ya nafaka na madini ya chuma. Umoja wa Mataifa na Uturuki zilidhamini makubaliano hayo ya njia salama kati ya Moscow na Kiev baada ya Umoja wa Mataifa kuonya juu ya uwezekano wa mlipuko wa njaa kutokana na kusitishwa kwa usafirishwaji wa nafaka kutoka Ukraine kupitia Bahari Nyeusi inayodhibitiwa kwa sehemu kubwa na Urusi. Gaza City. Israel imefanya wimbi la mashambulizi ya kutokea angani huko Gaza ambayo imesema yalilenga kundi la Islamic Jihad baada ya siku kadhaa za kuongezeka mivutano. Inafuatia kukamatwa mapema wiki hii kwa mwanachama mwandamizi wa kundi hilo katika ukingo wa magharibi unaokaliwa. Taarifa ya kundi hilo imesema kuwa shambulizi hilo la Israel limemuua kamanda mwandamizi wa Islamic Jihad. Taarifa hiyo imesema vuguvugu la Kipalestina la Islamic Jihad na tawi lake la kijeshi la Al-Quds Brigade wanaomboleza kifo cha kamanda mkubwa wa jihadi Tayseer Al-Jabari maarufu kama Abu Mahmud. Wizara ya afya ya mamlaka ya Palestina imesema idadi ya vifo imepanda hadi watu 7 akiwemo mtoto mmoja, huku wengine 40 wakijeruhiwa. Jeshi la Israel pia limetangaza kile lilichokiita hali maalum ndani ya Israel, Huku shule zikifungwa na vizuizi kuwekwa kwenye shughuli nyingine katika jamii zilizopo ndani ya kilomita 80 kutoka mpaka wa Gaza. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Brussels. Viongozi wa Serbia na Kosovo wamekubaliana kukutana mjini Brussels mwezi huu kujadili mbinu za kumaliza mkwamo katika mazungumzo yanayosimamiwa na Umoja wa Ulaya ambayo yanalenga kuboresha uhusiano kati yao wakati mivutano ya kikabila ikizidi kuzorota. Mkuu wa sera ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell anatumai kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa Kosovo Albin Kurti na rais wa Serbia Aleksandar Vucic katika chumba kimoja badala ya kufanya mazungumzo tofauti na kila mmoja kama ilivyokuwa katika siku za nyuma. Msemaji wa Borrell Peter Stano amewaambia waandishi habari kwamba mkutano huo unapangwa Agosti 18. Nchi hizo mbili jirani ambazo ni maadui wa zamani zinataka kujiunga na Umoja wa Ulaya wenye nchi 27 wanachama, na mafanikio katika mazungumzo hayo yatakuwa muhimu katika nafasi zao za kujiunga na Umoja wa Ulaya. Baghdad. Wafuasi wa mhubiri mwenye ushawishi mkubwa nchini Iraq, Muqtada al-Sadr, wamefanya sala ya Ijumaa leo katika bustani yenye ulinzi mkali mjini Baghdad inayofahamika kama Ukanda wa Kijani, katika hatua ya kuonyesha nguvu inayodhamiria kushinikiza kuandaliwa uchaguzi wa mapema wa bunge. Mamia kwa maelfu ya waumini walishiriki katika sala hiyo ya mchana chini ya joto kali lilofika nyuzi joto 40 za Celsius. Al-Sadr anaitisha uchaguzi wa mapema wa bunge na amewaambia wafuasi wake kuendelea kukalia eneo hilo la kijani kunakopatikana majengo ya serikali na balozi za kigeni pamoja na bunge la nchi hiyo. Phnom Penh. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa Jumuiya ya Mataifa Kusini Mashariki mwa Asia, ASEAN, leo wametoa taarifa ya pamoja baada ya msururu wa mikutano katika mji mkuu wa Cambodia, ikiikosoa Myanmar kwa kushindwa kupiga hatua katika kumaliza machafuko nchini humo. Lugha iliyotumika katika ujumbe huo, hata hivyo, ni nyepesi mno kuliko zilivyotarajia nchi kadhaa. Jumuiya ya ASEAN imekuwa ikijaribu kutekeleza mpango wa vipengele vitano iliyofikia na Myanmar mwaka jana unaoitisha mazungumzo miongoni mwa pande zote zinazohusika, utoaji wa msaada wa kiutu na kusitishwa mara moja kwa machafuko miongoni mwa mambo mengine. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Hapa utasikia juu ya kampeni ya uchaguzi waelekea tamati, wagombea wa nafasi mbalimbali waendelea kutafuta kura za lala salama, huku wito wa amani ukitawala ndani na nje mwa taifa hilo la Kenya. Baada ya Umoja wa Mataifa kuthibitisha Rwanda kuingilia kijeshi DRC, je, ndio sababu ya umoja huo kutangaza kushindwa kupambana na kundi kama M23?
Ni kumaanisha kwamba Umoja wa Mataifa na askari wake watajaribu kuleta amani kupitia njia ya mapigano, itakuwa basi ni vita kati ya Umoja wa Mataifa na taifa la Rwanda. La mno hapa ni kwamba ripoti hii imewekwa wazi.
Utasikia pia msimamo wa Marekani kufuatia luteka za kijeshi za China kuizunguka kisiwa cha Taiwan. Kwa hayo na mengine mengi, salia nasi.